Wala hawajui kwa majina, mimi naitwa Ibrahim Wasafi. Kwanza mimi nitaongelea mambo ya Raila kusema ati sisi hatutaki, yeye hana nia ya kutoa Ruto kwa uongozi. Unafaa kujua Raila is the best politician in this country. Raila ako na njia mingi ya kuua panya. Na unajua hata wakati unatega ule mwizi unapotega ule mwizi anakuibianga ndizi zako, huwezi muonyesha mtego umeiweka wapi. So Raila anajua kadi yake, na nilikwambia Raila anakuanga lazima anapofanya kitu anakuanga anajua the next door. So Raila kusitisha maandamano, ile kitu mimi najua na najua Kenya mpaka pia sisi hatujatulia. So sisi tunangoja zile siku 30 ziishe. So Raila kabla hizo siku 30 ziishe, anajua na hawezi onyesha mwizi nimekuwekea mtego pande gani. Kitu ya pili nikiongelea uchumi, mtu wa kutengeneza uchumi atatengeneza uchumi saa ngapi? Na bado amejaa masafari za kwenda mapati za wengine. Yeye mwenyewe alikuja kurukia uongozi wa wenyewe, kukimbia kwenda kupanda ndege ya serikali kwenda kwa mapati za wenyewe. Ruto hakushinda hii uchaguzi, na hata yeye mwenyewe anajua leo hii hajashinda hii uchaguzi. Ruto ameleta mambo ya Shakahola. Saa hii mambo ya Shakahola imefichuka, anatoroka Kenya kuondokea mambo ya Shakahola. Na kule North Rift saa hii watu wanakufa kule pia, mabandits wanaua watu. Saa hii Kindiki anakuambia North Rift kumetulia na watu bado wanauliwa kule North Rift. So Kenya saa hii mahali imefika, Ruto hafai kuwadanganya atarekebisha uchumi. Ruto alikuwa mtu wa wash wash wakati wa Y7, wakati wa kina Jirongo, wakati wa Moi. Ruto alikuwa mwizi, na hiyo ndio wakati mambo ya wash wash ilianza. So msidanganywe, Ruto ako na idea ya kukuja kupeleka hii nchi mahali popote. Hakuna mahali Ruto atapeleka hii nchi, hata mpatie miaka 10, hana idea. Sababu ndio unaona mara mingi anaondokea Kenya, anatuacha sisi tukihangaika, anaenda kule kwenye kumetengenezwa. Lakini Ruto ndio huyo anatuibia na anatuibia kimabavu. Umeona sasa sisi wafanyikazi, amerudi anakuambia utatoa 3% kilazima. 3% unaambiwa ati una save kuwa na nyumba yako Nairobi. Kuna watu wako na nyumba hapa Nairobi.